Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Asanteni sana. Naitwa Nuru Okanga, nimeokoka.
Amen.
Surely nimeokoka.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Hii safari bila Yesu sisi hatuwezi.
Amen.
Tunapoongea step by step, Yesu anatulinda.
Yes.
Tumefunikwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na mimi naambianga watu tujifunze.
Yes.
Alichoanzisha lazima atakamilisha.
Yes.
Amen.
Maandiko inasema kwamba katika nyumba ya Yese kulikuwepo na kajamaa kanaitwa Daudi.
Yes.
Kalikuwa kachungaji ka kondoo huko chini.
Yes.
Maandiko inasema walileta wenye vifua, watu wakubwa, watu warefu, watu wako na nguvu, watu wamejipanga, wako na pesa, wako na kila kitu.
Yeah.
Lakini Mungu akasema hapana, kengine kamebaki kule.
Yes. Yeah.
Ati hapana, hapo ni kamutu tu kachungaji, hapo ndio mimi nataka, hapo ndio mimi nataka.
Yes. Amen. Nataka.
So katika Biblia maandiko imeandikwa na inatimia.
Yes.
Unapoamini kitu kitatendeka. Daudi alipotoka huko, maandiko inasema mafuta ilikuwa imekataa kutoka, lakini ilitiririka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the same same Daudi anaambia Goliath, wale umeua, leo ni siku yako ya mwisho.
Ya mwisho.
Na ikatimia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeokoka, tukiingia kwa Biblia pastor, naweza tafuna hapa Biblia watu washinde, kwani mimi ni mwanasiasa ama mimi ni pastor? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema tena usichanganye. Ukiamua kuwa moto, kuwa moto. Ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi. Kwa hivyo mimi niliona hii mambo ya Biblia mimi siwezani nayo. Wacha sasa mimi ni dili na wanasiasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaendelea mzuri. Mimi nilikuwa hapa na pastor akaniambia 1 2 3 mambo ya harambee. Tulikaa hapo chini. Watu walikuwa wanaboma jikoni.
Yes.
Na mimi ni kijana yenu. Pastor venye amesema mimi niko tu na roho moja. Kama umekaa na mimi huwezi, kama hujakaa na mimi huwezi nielewa. Lakini ukikaa na mimi utanielewa. Napenda jokes, napenda vitu mingi, nafanya vitu mingi. So tukaongea na pastor nikamwambia mimi nitaleta milango ya jikoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ahadi ni deni.
Yes.
Unajua saa zingine tunakosa kufanikiwa kwa sababu unaweka maagano kwa madhabahu kisha unakimbia. Unakimbia na hiyo maagano. Inakufuata tu.
Yes.
Hata ukienda kwa kanisa ingine, hii hapa maagano inakufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambayo inaitwa covenant.
Yes.
Umeweka maagano wewe na Mungu ya kwamba utatimiza.
Yeah.
Sasa hiyo siku inafika unakimbia. Nataka nikuambie wewe sio mwenye umekimbia, umekimbia Mungu.
Yes.
Na Mungu mahali popote anapatikana.
Yes.
Hata mahali umeenda hapo, lazima utaweka maagano ndio ubarikiwe.
Yeah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu mzuri wapendwa, tukiweka maagano tutimize.
Yes.
Tunapotimiza hiyo maagano, nyumba zetu zinakuwa sawa, magonjwa inaondoka, baraka zinakuja tu.
Yes.
Lakini hii mambo ndogo ndogo, umeahidi shilingi 50 kwa kanisa, inafika hiyo wakati unaepa, umeepa Mungu. Umeahidi nyanya ya kupikia pasta, inafika Sunday unafunga simu. Umefungia Mungu simu, haujafungia pasta.
Yes.
Pasta kazi yake amepewa responsibility ya kukuombea, na wewe umepewa responsibility ya kukulisha pasta.
Yes.
Bwana asifiwe. Na ndio maana tuko hapa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimeokoka na mimi si pastor, mimi ni mwanasiasa. Safari yangu ya siasa imetoka mbali na nilianzia chini na nikaanza na national na bado niko napigana na hawa makateli. Na nyinyi kanisa mkisimama na mimi mkiniombea, hawa makateli hawawezi niona, kwa sababu hawa makateli ni wajinga sana, hawa watu ni wauaji.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu ile msalaba ya Yesu Kristo, ile damu imemwagika Kalvari, mnapoomba na mnaniombea, wakipiga risasi napiga misi, kwa sababu niko na maaposto nyuma yangu.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na kinga. Watasema nimeenda kwa mganga, lakini mganga wangu ni Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tu ndio focus yangu.
Amen.
Na mimi nilisema ya kwamba ndio nimeanza kazi. Nimeanza nini?
Kazi.
Na mimi nataka nishukuru na pastor huko na bahati.
Hii ndio mimi kanisa yangu ya kwanza kukuja kutoa kitu kidogo ile nilitoa pale.
Yes.
Tena ndio kanisa yangu ya kwanza mimi niliahidi milango. Tutaenda tureceive milango pale nje. Peleka milango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka niseme namna hii. Uongozi inakuja yenyewe. Uongozi haifosiwi. Uongozi inakuja. Na nataka niseme ya kwamba mimi kama kijana yenu, Pastor amesema niko na vitu mingi na zinahitaji pesa. Niko na tournament hapa, nimeanzisha Okanga Cup inahitaji pesa. Lakini sijaona hiyo, nimeona hapana. Pastor ameniambia, niliambia kwa kanisa natoa milango na harambee ni tarehe 3. Mimi nataka hizo nyumba zikuwe na milango hizo jikoni, ili mkipika hata mnaweza funga milango.
Yes.
Nimeona mmeweka tu mabati, ingine iko open. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikasema hapana, leo wacha ninunue milango nipelekee kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi napenda watu. Mimi ni mtu wa watu. Napenda wamama, napenda wazee, napenda vijana.
Amen.
Niko na vitu mingi nafaa nifanye. Harambee zimejaa hivi. Hata ndugu alikuja kwa nyumba nikamuonyesha kadi akashtuka. Kadi zimejaa hivi kwa meza. Hivi. Na zote zinafaa mimi niende niatende.
Wateni.
Kando na hizo kadi masimu zimejaa hivi. Tusaidie, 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 tusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi uongozi yangu, ninafikiria uongozi yangu itakuwa mzuri. Mimi nitaongoza watu wangu na matawi.
Yes.
Chenye mtataka mimi nitawafanyia kama mtanipea nafasi. Mimi nitafanya kazi kama PK Salasya kule Mumias East. PK Salasya wakati alipata kiti ya ubunge, anatembea kwa wamama, anaweka project, anafanya kila kitu. Na mimi ni mtu wa chini. PK pia alikuwa mtu wa chini.
Wachini.
Unajua tunakoseanga, tunapea wale, tunapatiana kiti kwa watu wamezaliwa kwa pesa. Hawajui shida ni nini.
Yes.
Hawajui kulala njaa ni nini. Lakini uongozi, mimi niko hapa. Nimelala njaa, nimeuza sukuma, nimehangaika, nimeitwa mwendazimu, nimeitwa majina yote.
Yes.
Lakini Mungu alikuwa ananinoa.
Yes.
Hiyo uendazimu Mungu alikuwa ananinoa.
Amen.
Mnasema huyu mwendazimu ndio nataka.
Yes.
Mnasema huyu mwendazimu ndio anakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hii kazi yote yenye nimefanya hii Kwarera Ward, nikauza sukuma kila mahali wananijua, muuzaji wa sukuma.
Yes.
So tena nikaenda kule Nairobi wananijua. Na mimi nawaomba, Pastor, naomba hao watu wako, hao wamama, utengeneze timu mzuri ya wamama kunipigia kampeni. Mimi nakuja mpaka kwa ballot 2027.
Yes.
Hii kiti ya MCA mimi naona iko vacant. Bwana asifiwe. Na nimeona porojo mingi watu wanasema oh, Okanga hajasoma oh. Wewe ni IEBC. Wewe achia hii biashara IEBC nitaamua. Bwana asifiwe. Wewe si IEBC ama wewe umekuwa Chebukati? Wewe si Chebukati, wewe si commissioner wa IEBC. Mimi niko kwa shule nasoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi najua hiyo mambo naongea, mimi najua sijasoma. Mimi najua, but haikuwa kutaka kwangu.